FA, karibu sana mzee Bongo5.
Poa poa.
Umekuwa ni rapper ambaye unaadimika afu unakuja. Nataka nianze kujua kwanza kwa nini umeendelea kuwa na utaratibu wa kutoa ngoma chache, labda moja kwa mwaka, tofauti na system ambayo unaona sasa hivi watu wengi wanatoa mangoma mengi mengi kidogo.
Kitu cha kwanza ni kwamba naona sina vitu vingi vya kuprove. Sina vitu vya kuprove kwa sababu kama mtu amefika mahali sasa hivi aamini kama na uwezo. Atakuwa sina, yani sina uwezo wote tena wa kumbadilisha. Na mziki mzuri unahitaji muda. Mimi nisharekodi ngoma inakaa pengine mwaka mzima, baadaye tukija tukitaka kuitoa tunafikiria tunairekodi tena. Nisharekodi ngoma mara 4 kama zamani ile. Umeona? Na nafikiri hii swala la kukaa kwa muda mrefu linafanya nafanya mziki mzuri zaidi. Plus kuzipa nafasi ngoma. Wakati mfano mdogo nitakupa, wakati nilipotoa Kiboko Yangu, nilitoa Mfalme mwezi wa 5, nikatoa Kiboko Yangu mwezi wa 11. Ilikuwa tofauti ni miezi 6. Watu wakalalamika nimetoa Kiboko Yangu haraka sana wakati.
Kwa sababu Mfalme ilikuwa bado na kiki sana.
Ilikuwa bado ya moto. Sasa mwaka una miezi 12 tu, unawezaje kuniambia miezi 6 ni michache sana kwa kuachiwa ngoma moja ikae? Kuna nini ambacho hujakisikia kwenye ngoma kwa miezi 6 unataka bado uendelee kukisikia? So lakini nikaja kugundua kwa sababu watu wanafikiri kuna wasanii hapo katikati hicho miezi 6 walikuwa wametoa ngoma 3. Nikagundua pengine nafanya very powerful music kiasi kwamba watu wanahitaji muda kuimeza, wanahitaji muda kumalizana nayo, na zinakaa kwa muda mrefu kiasi kwamba zinaonekana kama zimetoka juzi. So ni watu wengi wamekuwa wameuliza hili swali, na pengine nitatoa ngoma 2 3 mwaka unaofuata ili angalau watu wapate muziki mwingi zaidi. So watu wajitahidi kumeza haraka this time.
Kwa sababu ninachojua ni kwamba pamoja na kwamba unatoa ngoma hivyo, lakini unarekodi sana.
Yes.
So far ukihesabu ngoma mpya mpya ambazo umezirekodi katika kipindi labda cha miaka 3 iliyopita, ukazihesabu, zinaweza kuwa kama ngapi hivi?
Na juzi juzi hapa tulikuwa tunajaribu kucompile kama tunaweza kufanya yani tukishtuliwa tufanye album leo, tukatoa 14 mpya.
Mkarekodi mpya?
Tukatoa 14 mpya, yani ambazo hazijalia.
Oh, okay.
Yani ziko 14, yani tukiambiwa bwana kesho tuzoeni album tutatoa 14 mpya. So ziko nyingi, lakini mara zote tukitaka kuzitoa tunaanza upya kuzirekodi, na mara nyingine zinapitwa. Ngoma umerekodi mwaka jana, lakini ukaja ukapata idea ukarekodi ngoma mpya mwaka huu, ikawa bwana hii wakati wake zaidi kuliko hizi nyingine mlizorekodi nyuma. Kwa hiyo ngoma ziko nyingi. Lakini then kuna watu kama Pac ambao walikufa na miaka kadhaa baadaye bado watu wanatoa ngoma mpya za Tupac. Kwa sababu alikuwa anafanya kama hivi, alikuwa anarekodi, anaweka, anarekodi, anaweka, kwamba pengine kuna wakati utakuwa kichwa chako kimechoka na unahitaji kutoa ngoma, unatoa tu.
Zipo tu. Unaingia tu kwenye library.
Yep.
Okay. So una mipango nayo gani? Zitakaa tu, zitazeeka tu?
Na uzuri mziki hauchachi ujue. Mziki hauchachi, na itakapofika muda unajua kuna writer's block kwa mfano. Unakuwa wakati huwezi kuandika, labda tunaweza kuchukua ngoma tukairekebisha, tukarekodi na vitu kama hivyo. Siamini kama kuna ngoma yoyote itapotea. Zote zitasikika wakati wake utakapofika, nikiwa hai au nimekufa.
Sasa.
Yep.